Jeshi la Israel limethibitisha kuwa linafanya operesheni ndogo na zinazoilenga Hezbollah kusini mwa Lebanon kwa kutumia taarifa za kijasusi za uhakika. Maafisa wa kijeshi wamesema kuwa operesheni hizi zinahusisha wanajeshi kutoka vikosi maalumu wakiwemo makomando, wapiganaji wa paratrooper na vikosi vya magari ya kivita. Mashambulizi hayo yalianza usiku wa kuamkia leo baada ya wiki kadhaa za mazoezi na maandalizi kaskazini mwa Israel, ambako wanajeshi waliboresha ujuzi wao na kupata uzoefu wa kijeshi kutoka kwa operesheni za awali huko Gaza. Wamehamia kaskazini na sasa wanatekeleza operesheni katika uwanja wa kaskazini baada ya kufanya marekebisho muhimu kwa ajili ya kupambana nchini Lebanon, lilisema jeshi la Israel, likisisitiza kuwa operesheni hizo zimewalenga wapiganaji wa Hezbollah. Hata hivyo, maafisa wa Israel wamefafanua kuwa hakutakuwa na ukaliaji wa muda mrefu wa Lebanon, ingawa hawakutoa muda maalum wa operesheni hizo. Kule Beirut, milipuko mikubwa ilisikika usiku wa Jumatatu wakati wa mashambulizi ya anga ya Israel yalipolenga ngome za Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa jiji hilo. Awali, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilikuwa limewaonya wakazi wa maeneo matatu kusini mwa Beirut kuondoka. Aidha, ripoti zinaonyesha kuwa shambulio la anga la Israel lililenga kambi ya wakimbizi ya Ain al-Hilweh ambayo ni kubwa zaidi nchini Lebanon. Katika kukabiliana na mgogoro huo unaoendelea, wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano umeongezeka. Rais wa Marekani Joe Biden na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy wamesisitiza mito yao ya kutafuta suluhisho la kisiasa kumaliza mzozo huo. Pamoja na juhudi hizi, vikosi vya Israel vinaendelea na operesheni zao, wakielezea kuwa ni muhimu kuzuia mashambulizi kama yale yaliyofanywa na Hezbollah mnamo Oktoba 7. Katika nchi ya jirani ya Syria, mashambulizi ya anga ya Israel yanaripotiwa kuwaua watu watatu na kuwajeruhi wengine 9, ingawa Israel haijatoa tamko. Ghasia hizi zimeleta mgogoro mkubwa wa kibinadamu nchini Lebanon. Maafisa wa Lebanon wanaripoti kuwa watu 1000 wameuawa katika wiki mbili zilizopita na karibu milioni 1 huenda sasa wamelazimika kuyahama makazi yao. Serikali ya Uingereza imekodi ndege ya kibiashara kuwasaidia raia wa Uingereza na familia zao kuondoka Lebanon. Wakati huo huo, mifumo ya ulinzi ya Israel imefanikiwa kuzuia makombora mawili yaliyorushwa kutoka kusini mwa Lebanon kuelekea kaskazini mwa Israel bila majeraha au uharibifu kuripotiwa. Aidha, brigedi za Qassam, kitengo cha kijeshi cha Hamas, zimedai kuwaua na kuwajeruhi wanajeshi wa Israel katika kitengo cha uhandisi huko Gaza Kusini. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alizungumza na mwenzake wa Israel, waziri wa ulinzi Yoav Gallant, Jumatatu. Wote walikubaliana juu ya umuhimu wa kuvunja miundombinu ya mashambulizi ya Hezbollah kando ya mpaka ili kuzuia mashambulizi zaidi kwenye jamii za kaskazini mwa Israel. Pentagon ilitoa tamko ikisisitiza kuwa Marekani itaendelea kulinda wafanyakazi wake, washirika na marafiki zake, na ikatoa onyo kali kwa Iran kuhusu athari kubwa endapo itaamua kuishambulia kijeshi moja kwa moja Israel. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.